Katika mwaka wa fedha 24/25 Bunge lilielekeza mfuko wa barabara kukusanya kutokana na tozo ya mafuta shilingi bilioni 850. Mpaka Februari mwaka huu zimekusanywa bilioni 819. Mpaka sasa hivi TANROADS wamepewa bilioni 123 tu. Lakini vile vile mnadaiwa na wakandarasi trilioni 1.3. Sasa kwa nini unawalipa bunge majibu ambayo unajua hayatekelezeki kwa sababu hamna pesa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Halima Mdee mbunge kama ifuatavyo. Moja ni kwamba nimuombe ili apate maelezo ya kina, nitamwomba afanye mambo mawili: ama atuletee swali lake la msingi ambalo litalingana na swali na tumpe maelezo sahihi, ama tuweze kuonana baada ya hapa, kwa sababu swala la msingi hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kujenga mitaro kwenye barabara. Kwa hiyo hii swali nadhani tumuombe atuletee swali la msingi tumjibu vizuri. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, na amesema sawa, lina takwimu hilo swali. Kwa hiyo kwa vile lina takwimu, nadhani ni vizuri ukalileta kama swali liweze kujibiwa. Mheshimiwa Shamsia,
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi ili nami niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Ni lini serikali itafanya ukarabati mkubwa barabara yetu ya kusini ya Somanga Kibiti Lindi kutokana na uharibifu mkubwa uliopo hivi sasa?
majibu. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii ni barabara kuu ambayo inaenda mikoa ya kusini. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kwa sasa ukienda, kazi iliyokuwa inafanyika ni kujenga maeneo yote yaliyokuwa yameharibika na hasa ya madaraja. Na tunachoongea sasa hivi ukienda utaona tayari tunasema tumeshakamilisha kazi ya chini na vyuma vimeanza kusimama. Maeneo yote yalikuwa yamechoka, sasa hivi madaraja yale yanajengwa. Lakini tuna mpango wa kuhakikisha kwamba tunakarabati maeneo yote yalikuwa yameharibika ambayo yalikuwa hayapitiki. Kwa hiyo huo mpango upo na tumekuwa tunaelezea mara kwa mara wakati tunatafuta fedha, chanzo kikubwa na ambacho kitakuwa cha uhakika kuikarabati barabara yote ya kusini. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru kwa majibu yako kwa waheshimiwa wabunge. Hakuna swali lingine liko pale.